Karibu kwenye Ligi Kuu ya Kandanda Tanzania Bara, karibu Uwanja wa Taifa Dar es Salaam, ambapo tunakwenda kushuhudia mtanange mwingine wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara kati ya wenyeji Yanga Sports Club dhidi ya JKT Tanzania. Na huu ni mwendelezo wa michezo ya Ligi Kuu msimu huu 2018-19. Kama mvua kunyesha ni 1% tu. Hao ni wanayanga kama jinsi ambavyo wanavyoonekana wakijitambulisha kwa rangi zao, lakini kwa vile ambavyo pia wamebeba. Na hao ni vijana wa JKT Tanzania, timu ambayo iko chini ya kocha Bakari Nyundo Shime. Na kwa mara nyingine tena Faisal Salum akiwa kwa mara nyingine tena ameweza kuanza katika kikosi cha kwanza, akiendelea kuvuna imani ya kocha Mwinyi Zahera wa kikosi cha Young Africans ambao mpaka hivi sasa wamekwisha cheza michezo 12 wakishinda michezo 10 na kutoa sare michezo miwili. Hawajapoteza mchezo wowote wa ligi kuu mpaka hivi sasa, na wakiwa wamefunga mabao 21 na kuruhusu mabao 7 katika michezo waliocheza mpaka hivi sasa, na wakiwa na alama 32 wakiwa chini ya Azam FC ambao wapo juu yao kwenye kinara nafasi ya sita ya msimamo, wakiwa chini ya Coastal Union, Mtibwa Sugar, Simba Sports Club, Yanga pamoja na Azam FC ndio ambao wako juu yao. Wao wenyewe wapo katika nafasi ya sita ya msimamo wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Mwamuzi Emmanuel Mwandembwa yeye ndo atakuwa akisimama katikati, Rashid Zongo pamoja na Janet Balama, na mwamuzi wa akiba ni Alex Mahagi, ambao leo hii wameingia hivyo chini ya kocha Mwinyi Zahera, mabadiliko yakiwa ni kuweza kuanza kwa Ibrahim Ajib, lakini pia Rafael Daud ambaye leo pia ameanza katika kikosi cha Young Africans, sambamba kabisa na ambao walianza katika mchezo uliopita akiwemo Andrew Vincent, Paulo Godfrey na Haji Mwinyi. JKT Tanzania chini ya Bakari Shime wao wenyewe wameanza hivyo. Mohamed Abdurrahman Langoni, lakini Anwari Kilemile, Salim Gila, Frank Nchimbi pamoja na Ramadhan Madenge wanaunda safu ya ulinzi. Kiungo kiwa kinahudumiwa na Mwinyi Kazimoto, Mwitula Daniel Mecha, Abdurrahman Musa pamoja na Edward Songo. Mchezo kwenye ligi kuu tangu aanze kuinoa Young Africans katika msimu huu wa 2018-19. Emmanuel Mwandembwa mwamuzi wakati leo hii akiwa na dhamana ya kuweza kutafsiri sheria 17 za mchezo wa soka, na anaamuru mchezo huu kuanza Uwanja wa Taifa Dar es Salaam, Yanga dhidi ya JKT Tanzania. Mchezo mwingine wa Ligi Kuu Kandanda Tanzania Bara, mchezo nambari 63. Ni foul kwa Yanga. Mchezo ndivyo sivyo, Heritier Makambo. Ibra cheza Mohamed Abdurrahman Wawesha, na ni kona kwa Young Africans. Wanapoteza Yanga. Jaribu kupenyeza mpira mmoja mbele kule sasa. Materema poteza nafasi adhimu sana dakika ya 5 ya mchezo, na simama imara Ramadhan Kabwili. Haya, nafasi hiyo anaingia Abdurrahman Musa, anakuja anasimama imara sana Paulo Godfrey na kuweza kuinusuru Yanga kwa mara nyingine tena. Mwinyi Kazimoto kezwa Yanga, aliingia Abdurrahman Musa lakini chakula ikachukua nafasi. Paulo Godfrey akafanikiwa kuweza kuondoka na mpira ule akimwacha Abdurrahman Musa. Ibrahim Ajib anatambuka, Ibrahim Ajib Migomba. Mwandembo anasema ni foul yekwe hapo, amechezewa ndivyo sivyo. Alikuwa anaondoka lakini kachezewa ndivyo sivyo na Daniel Mecha. Anajaribu kupenyeza Ibra lakini haujapenya. Abdurrahman Musa anaondosha. Haya, Heritier Makambo yeye atawaadhibu kwa makosa haya ambayo wamefanya. Makambo! Mwenge haupiti kijiji.
Alichokifanya katika michezo miwili iliyopita dhidi ya Mwadui na dhidi ya Kagera Sugar anakifanya tena katika uwanja wa Taifa Dar es Salaam. Heritier Makambo, mjazo bado unaendelea. Huu unaweza kuwa ni mkuno squared. Young Africans wakitakata tena katika uwanja wa Taifa Dar es Salaam. Ni makosa alifanyika, wakauza mpira, waliyemuuzia akasema mimi naweka kambani. Heritier Makambo akiweza kuifurahisha tena Young Africans, na hili likiwa ni bao lake la 7 katika msimu huu wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Songo Junior weka mpira mmoja pembeni kule sasa kwa Abraham Musa. Musa bado Songo, goal kick. Jaribio jingine la JKT Tanzania wanafanya, lakini bado halijawapa matunda. Aliutuliza kwenye deep freezer vizuri Edward Songo na akapiga bunduki ambayo ondoshwa na Faisal Mwinyi Kazi Moto. Ni foul anachezewa na Ibrahim Ajib, itawekwa na itapigwa kuelekezwa Yanga, na kadi ya manjano inatoka ya kwanza kabisa kwenye kitabu cha Emmanuel Mwandembwa, anaonyeshwa Ibrahim Ajib. Haya, Musa gonga ukuta umerejea. Mecha Mwinyi Kazi Moto, offside. Omba hapa mchawi ni mbio, ameweza kumdhidi kasi Ramadhan Madenge. Ibrahim Ajib bado anakokota, ingia bado Ajib anawekwa chini, mwamuzi anasemaje? Nothing. Alifanikiwa kuweza kuingia kwenye 18 na akaja akacheza tackling ile nahodha na kiungo wa JKT Tanzania Mwinyi Kazimoto Mwitula. Ajib jaribu kuchopa mpira mmoja mbele huku, Abdallah Haji Shaibu weka mpira mmoja ndani huku, anaokoa badala ya kuweza kuweka mpira kambani. Rafael Daud. Abdallah Haji Shaibu aliweka majalo safi sana ndani, lakini kwa bahati mbaya sana Rafael Daud akajikuta anaugonga mpira ambao ulikuwa unaondoka langoni badala. Musa Mecha tena kucheza ukapenya, weka mpira moja ndani huku. Haya, jaribio jingine wanafanya JKT Tanzania, ulipenyezwa mpira mzuri sana na Mecha Kilemile akaweza kuujaza ndani, wakati Materema anaunganisha Ramadhan Kabwili kwa mara nyingine tena akasimama imara kuweza kufanya mpira ule uende nje na ni kona kwa JKT kwenda kuchonga Edward Songo. Weka kona moja ndani huku Musa, goal kick. Walikwenda juu Musa pamoja na Hassan Materema. Gila, Gila umemtoka Materema, kona vizuri sana Andrew Vincent kuweza kuinusuru Yanga. Ilikuwa nafasi nzuri kwa Hassan Materema kuweza kumalizia mpira ule. Weka mpira mwingine ndani kule na koa tena Ramadhan Kabwili. Paulo Godfrey. Emmanuel Mwandembwa anapuliza kipenga kuashiria kwamba ni half time. Dakika 45 za kipindi cha kwanza zenye faida kwa Young Africans. Bao la Heritier Makambo ambaye ndiyo shujaa wa kipindi hiki cha kwanza kwa Yanga, ambaye ameweza kufunga bao lake la 7 tangu aanze kuitumikia Young Africans katika Ligi Kuu Soka Tanzania Bara msimu huu wa 2018-19. Uwanja wa Taifa Dar es Salaam, mimi ni Ramadhan Goda Alwatan. Yanga Sports Club 1, JKT Tanzania 0.
Kushaanza kabumbu katika nguo hii ya pili, Yanga Sports Club dhidi ya JKT Tanzania, bao 1-0 wakiongoza Yanga, bao pekee la Heritier Makambo. Haya, Makambo Loti, wananchi wanapata bao la pili kwa mpira ambao umeakisiwa baada ya kupigwa na Rafael Daud Loti. Emmanuel Mwandembwa anakwenda kuangalia Malweze Dibala kama kawaida yake. Shibobo Master Enjoy Soka Mrisho Khalfan Ngassa Anko anajinywea zake maji. Mohamed Abdurrahman Heritier Makambo aliutenga, Rafael Daud akaupiga na ukawa deflected na miguu ya Mrisho Khalfan Ngassa na kuweza kuiandikia Young Africans bao la pili katika uwanja wa Taifa Dar es Salaam dhidi ya JKT Tanzania. Anko kwa mara nyingine tena, kisu cha buchani huwa kinazeeka na makali yake. Jaribu weka mpira mmoja pembeni kule sasa. Paulo Godfrey anawekwa chini, mwamuzi anasema ni foul. Kadi ya manjano inaonyeshwa kwa nahodha Mwinyi Kazimoto na kadi ya manjano inaonyeshwa tena kwa Mecha Daniel. Kadi mbili mfululizo zinatolewa na Emmanuel Mwandembwa. Mecha kwa ajili ya kumchezea madhambi Paulo Godfrey ambaye alionekana kutambuka, lakini Mwinyi Kazimoto ulimi umeponza kichwa. Ajibu weka mpira mmoja ndani huko, gongwa kichwa na Edward Songo, unakuwa ni wa kurushwa kuelekezwa JKT Tanzania. Haya, huenda likawa ni shambulizi la kupata bao. Ameweza kulidhibiti Paulo Godfrey na ni foul, kadi ya manjano inatoka kwake. Alikuwa anaingia Said Luyaya, pasi nzuri sana iliyowekwa na Kevin Nation, lakini akaona ni bora aibu kuliko fedhea ya Paulo Godfrey. Tuone Songo atafanya nini. Amepiga mpira ambao umekwenda nje, hauna madhara yoyote kwa Kabwili wala kwa Yanga. Ibrahim Ajib wanakosea. Mrisho Khalfan Ngassa poteza nafasi ile. Haya, Mwinyi Kazimoto weka mpira mwingine mrefu huko. Abrahman Musa, Luyaya katika lango la JKT Tanzania. Ilikuwa ni makosa mengine alifanya Frank Nchimbi, lakini akaja akarekebishwa na Ramadhani Madenge ambaye alitokea nyuma kuja kumdhibiti Mrisho Khalfan Ngassa asiweze kuiandikia Yanga bao la tatu na kufanya mambo kuwa mazito zaidi kama si magumu kwa JKT Tanzania. Huku watu wakiwa wana dance tu wakiruka maenu moja moja. Yote hii ni kutokana na furaha ya kile ambacho tayari ikiwa ni ushindi kwa Yanga basi watakuwa wakizidi Azam FC alama 2. Rafael Daud anatoka na nafasi yake inachukuliwa na Taban Skara Kamusoko. Amechezewa ndivyo sivyo Mwinyi Haji Mgwali na ni foul. Mwamuzi Mwandembo anasema ngoja kwanza. Amekiri kwamba hapana, utaelekezwa JKT.
Skara Kamusoko kama hataki. Makambo Kamusoko, penalty, mkwaju wa penalty wanapata Young Africans. Aliutenga kwa kisigino Makambo na Kamusoko akaupiga madenge, akaonekana kunawa akiwa katika eneo la 18, na mwamuzi Emmanuel Mwandembwa akaamuru upigwe mkwaju wa penalty. Wana nafasi ya kuweza kuandika bao la tatu Young Africans. Bakari Shime akiwa ameduaa. Haya, Ibra, bao la tatu wanaandika Young Africans uwanja wa Taifa Dar es Salaam kupitia mkwaju wa penalty wa Ibrahim Ajib Migomba na kuwanyanyua wananchi katika uwanja wa Taifa. Sasa harufu ya kilele cha msimamo wa ligi inanukia zaidi kwa Young Africans, akiwa ametota Mohamed Abrahman alipiga hatua na hesabu zake. Ibrahim Ajib akaona kwamba pale Wawesha hauwezi kwenda. Mrisho Khalfan Ngasa anakwenda bench na nafasi yake ikichukuliwa na kijana Cleophas Sospita, na hili ndilo lilikuwa bao lake baada ya kudeflect mpira, akaenda akacheza Malwedhe Dibala kama alivyofanya katika mchezo dhidi ya Mwadui kule Shinyanga, na katika mchezo dhidi ya Mwadui pia alifunga bao la pili, na huu akafunga bao la pili pia na akacheza vile vile. Cheza 1-2 moja maridadi sana Taban Kamusoko pembeni huku sasa kwa Ibrahim Ajib, wameita watu wawili kule. Makambo anakamata Hamed Abrahman Wawesha. Huku pembeni sasa kwa Ibrahim Ajib Migomba, amemchekecha mtu, amepita, aumekea Taban Skara Kamusoko, ameutenga kwa Heritier Makambo, offside. Heritier Makambo alikuwa tayari katika eneo la kuotea. Haya, hii ni kusukuma sekunde. Dakika 90 zinapeleka ushindi mwingine kwa Young Africans katika mchezo huu dhidi ya JKT Tanzania, akionekana kushukuru Abdallah Haji Shaibu kwa kile ambacho wameweza kukivuna. Ushindi mwingine, alama tatu nyingine kwa Yanga na clean sheet nyingine kwa Young Africans na kwa Ramadhan Kabwili in particular, wakiweza kupanda katika kilele cha msimamo wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara baada ya sasa kuweza kufikisha alama 35 wakiwa wanaizidi alama mbili Azam FC ambao sasa watakuwa wakishika nafasi ya pili kwenye msimamo huo. Hii ni baada ya michezo 13 ambayo Yanga wamekwisha cheza mpaka hivi sasa kwenye Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, na wanakuwa sasa wanalingana michezo na Azam pamoja na Simba hapo kwa bao la tatu ambalo linapeleka ushindi wa mabao 3-0 kwa Yanga dhidi ya JKT Tanzania. Mimi ni Ramadhan Goda Alwatan kutoka uwanja wa Taifa Dar es Salaam. Yanga Sports Club 3 JKT Tanzania 0. Bye bye.
Uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam, Young Africans wakiendeleza rekodi ya kutokupoteza mchezo wote, ukiwa huu ni mchezo wa 13 wa TPL, na hapa anaungana na wachezaji wa timu zote mbili baada ya dakika 90 kukamilika. Nikianza na mchezaji wa JKT Tanzania Kelvin Nashon. Kelvin Nashon, umeingia kipindi cha pili kwenye mchezo huu dhidi ya Yanga, lakini mchezo wa leo mmepoteza kwa magoli 3-0. Ukiangalia dakika 15 za kwanza za mchezo, timu yako iliingia na nguvu sana na ilipoteza kama nafasi tatu hivi za wazi kabisa. Nini hasa ambacho kimepelekea mkapoteza mchezo huu wa leo?
Cha kwanza namshukuru Mungu tumemaliza mechi salama. Pili, Yanga ni timu kubwa yani kwa kawaida, lakini nahisi ni game plan. Tulijitahidi kadri ya uwezo wetu, tumedominate kama unavyosema dakika 15 za mara za mwanzoni, lakini kulingana na hali ya mazingira kwanza ya uwanja, alafu pia kitu kingine nahisi kuna mapungufu kidogo yametokea, ndio imesababisha tumeingia tukaanza kuruzi mpaka tumeruhusu goli tatu. Pia ukizingatia ni makosa ni ufundi mdogo mdogo, kwa sababu tumepata nafasi nyingi, sio kwamba tujapata nafasi, tumepata nafasi, sema ndo tumeshindwa kuzitumia kulingana sasa na wachezaji, labda mastrika wetu kuna mapungufu, na imani mwalimu atayarekebisha, tutafanya vizuri.
Umezungumza hapo hali ya mazingira ya uwanja, kwani uwanja mbaya huu?
Uwanja ni mzuri, ukizingatia Yanga ni timu nzuri pia, kama nilivyokuambia kwamba huwezi ukasema tumeshindwa, tumefungwa kwa sababu kwamba hatujapambana au timu mbovu. Yanga ni timu nzuri, tunaiheshimu, ndio maana imeweza kuibuka na ushindi katika mchezo. Poa poa.
Kelvin Nashon huyo akizungumza nami, naungana na nahodha wa siku ya leo wa Young Africans Andrew Chikupe. Andrew, mmepata ushindi kwenye mchezo huu wa 13 wa TPL. Kabla ya mchezo wa leo mmetoka kanda ya Ziwa mkivuna pointi 6. Hongera kwanza kwa matokeo haya mazuri.
Nashukuru sana. Kwanza nashukuru Mungu tumemaliza mchezo salama. Namuomba Mungu kwa sababu tumemaliza mchezo salama, kwa sababu ya tumepata ushindi huu, tunashukuru Mungu.
Unahisi nini hasa ambacho kimesababisha mchezo wa leo ukawa mwepesi kwa wapinzani wenu, ukizingatia kabisa JKT Tanzania ni timu ambayo inacheza fiziki na ni nzuri, lakini ukiangalia kwenye dakika za 15 za kwanza walikuja mmeonekana katika safu ya ulinzi mkifanya makosa makubwa sana ambayo yalipelekea wangekuwa makini wangepata magoli, lakini mwisho wa siku hawakuwa makini wakakosa magoli. Wewe unahisi nini hasa ambacho kilisababisha katika kipindi hicho cha kwanza kwenye dakika za 15 za kwanza yakatokea makosa kama yale?
Organize kwanza ilikuwa sio nzuri, na kwa sababu na kipindi tulivyoingia kwanza jua ilikuwa inatuumiza sana, wachezaji walikuwa wanalalamika kwa ajili ya jua, lakini kipindi cha pili ilivyokuwa, tumeshukuru Mungu, mwalimu kwa tuelekeza tucheze hivi, tucheze hivi, tucheze hivi, ndio maana kipindi cha pili imekuwa vizuri sana. Asante.
Sisi ni soka, burudani inaendelea.